Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili.
Jamani, habari za saizi? Wakubwa shikamoni, wageni waalikwa karibuni. Kwa majina yangu naitwa Moses Hamisi Masuma, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mwinyi, kata ya Iyumbu, lakini hapa ni mhusika. Mimi ndo mzao wa hapa, nimezaliwa hapa tuliposimama. Chifu ni baba yangu mdogo. Kwa hiyo tulichelewa kidogo, tulikuwa na vikao vya serikali huko, tukawa tumechelewa, lakini sisi ni viongozi. Lakini mbele yangu nimeambatana na mtendaji wa mtaa wa Iyumbu ambayo ndio mwenye eneo hili hapa. Karibu sana kiongozi.
Jamani, habari za asubuhi. Wakubwa shikamoni. Na nyinyi niliowazidi umri marahaba. Mimi naitwa Mtendaji Dede, ni mtendaji wa huu mtaa eneo tulipo. Kata ya Iyumbu ina mitaa minne. Mmoja umepewa jina original la asili ya Iyumbu ambao ndio mtaa huu hapa ambapo mnafanyia shughuli Wanyanzaga. Mimi nina mwaka wa pili sasa tangu nimehamia eneo hili. Nakumbuka mwaka jana nilipata mwaliko, nilihudhuria eneo hili, tulikuwa tuna machifu wote Tanzania nzima. Chifu wa Wanyanzaga alinitambulisha, mimi ni Mgogo, asili yetu ni watu wa Njoje kwa Mdalahaba kama huwa mnakusikia. Lakini pesi kabisa kabla ya kuwa maeneo ya Njoje, asili yetu kabisa ni Wamasai, eneo la Kisongo kule Arusha. Sasa babu yetu alipofika pale maeneo ya Njoge, wenyewe ndivyo wanavyotamka. Sasa pale Njoge akakuta mtemi wa eneo hilo alikuwa ameitisha mkutano, anatoa tangazo kwamba kulikuwa kuna chui ambaye alikuwa anaua watu. Sasa nadhani alimuua mhusika ambaye alikuwa kipenzi cha mtemi. Akatangaza kwamba yeyote ambaye anaweza akasaidia huyu chui akamkamata na kumuua, basi mimi nitamzawadia kipande cha ardhi. Huyo babu yetu akawepo, kwa sababu yeye asili yake ni kutoka Arusha na kule ana uzoefu wa kuua wanyama. Akasema, mtemi, hebu rudia tena, unasema atakayefanikiwa kumuua huyo chui utamfanyaje? Akasema nitamzawadia zawadi ya kipande cha ardhi. Sasa huyo babu yetu alichofanya, akatengeneza mtego, akamuweka bibi yetu huyo Mdalahaba, akalala pale badala ya mbuzi. Manake ule mtego kwa kawaida unatakiwa uweke mbuzi ili kiwe kivutio au iwe ndio kivutio chambo cha kumfanya yule chui aende pale. Kwa hiyo alimtoa Mdalahaba akalala pale, akasema hapa mbona kama tukifanikiwa kumkamata huyu chui, Mtemi ameshasema atatupa kipande cha ardhi. Na ndivyo ilivyotokea. Ilipofika saa 8 usiku, huyo babu yetu alikuwa anaitwa Luguna, akaenda akamuuliza, vipi, hajaja yule mnyama? Akasema alikuja lakini akarudi nyuma. Akasema wewe endelea kuwepo hapo. Aliporudia kwenye saa 9 karibu na alfajiri, akamkuta yule chui tayari ameshaingia na akawa ameshadarika. Hiyo chanzo maeneo ya Njoge ukienda, kama historia mnaisomaga, anayefahamika zaidi ni Mdalahaba. Huyo sisi ndio bibi yetu, kwa hiyo huko ndio kwenye asili yetu. Lakini kwa sasa ni mkazi wa hapo Mapinduzi. Babu zetu ndivyo wanavyotupaga hiyo historia. Nafikiri Chifu Lazaro hata yeye mwenyewe alishaniambiaga kwamba kule kwenu kule Njoge mimi nakufahamu kuliko hata wewe unavyokufahamu. Kwa hiyo kwa kifupi, kwenye mambo haya ya mila na desturi, mimi niko pamoja na nyinyi na shughuli za kiserikali kama ambavyo amenitambulisha mwenzangu, ilikuwa tuje wote na mwenyekiti. Lakini mwenyekiti ana majukumu mengine, kuna kesi moja iko mahakamani, akawa ameniambia tafadhali naomba ukashiriki, uniwakilishe na uwape salamu zako. Kwa hiyo mjisikie mna amani, uongozi upo, tuko pamoja na nyinyi. Mambo haya tunayatambua. Asanteni sana.